Wewe umetoka wapi saa hizi?
Misele.
Misele toka asubuhi. Serious kabisa mdogo wangu, toka asubuhi. Misele, misele gani hiyo?
Hizo misele nazijua mimi mwenyewe.
Haya, huko misele kwako umeleta kitu gani?
Nimeleta vya kwangu.
Haya, hebu leta tuone. Nini hiki? Wacha we. Ndio maana najibiwa nimetoka misele. Kwanza nikae. Hebu niambie shoga sasa hapa. Maana naona viwalo, sijui ndara, vipi? Nimepata shemeji mpya au?
Hiyo ni kazi ya mlinzi unayemdharau ndio aliyenunulia hivyo vyote.
Mtume. Kwanza kuniambia umetoka tena kwa kikaragosi yule mfungua geti. Wewe siku ile uliniambiaje?
Ni kweli nilikwambia kwamba sitorudia tena, lakini mimi mwenzio nimeshapenda.
Umezama kwenye dimbwi la mapenzi, hauambiwi.
Tena Kwenye pesa hapo siwezi kuachilia kirahisi.
Haya, na dada yako umemletea nini?
Nitakuletea siku nyingine. Nipe mimi vitu vyangu nipeleke ndani.
Sababu mapenzi, mapenzi.
Asi. Yaani penyewe hapa penyewe tajiri ananijali, ila sasa kwenye kazi ndo nachokaga, maana napewa makazi mengi mpaka nashindwa kuelewa. Hivi kweli najiuliza, hivi mimi nilikosea nini? Ila hamna, niendelee tu, maana tajiri wangu huyu nilivyomwamini ananikubali sana, maana kufua ni mimi, kuosha vyombo ni mimi, kufagia choroni huku mara wapi, ila haina noma, maana kazi hizi mimi nimezifanya sana kitambo tu. Hey, makazi haya mimi yafanya tu haya nimeyafanya sana. Cheki hawa nao, hawa wananisumbua sumbua. Mimi makazi haya nimeyapika sana. Hey, nilianzia Kahama mpaka Mwanza. Hey, labda sio mimi. Yaani leo bosi ameniambia kwamba nikimaliza hapa naenda mjini, naenda kuenjoy. Sasa takiwa sasa nifanye kazi kwa bidii, mambo yakae sawa. Basi nimalize malize kazi yangu haya, niende zangu. Kazi haya sisi tumeshayazoea mno. Yaani nimemaliza kazi yangu hapa sawa. Hii na pale nakojoa hili nayo. Hey, kafikia hapa vile ng'ombe nakojoa. Oi, oi, oi. Hey. Mambo ya asida kabisa haya. Hey. Haya bwana.
Kilichonileta hapa, nimekuja kukwambia umshauri huyu mdogo wako Kigoda.
Kafanya nini tena?
Yaani aliniletea mtu nyumbani ambao mimi simjui. Kama mimi nina tabia ya kudhulumu mtu, asiniingilie. Kwa hiyo nimekuja kukuambia umshauri Kigoda asiingie kwenye mambo yangu mimi.
Unajua mambo yenu mimi mwisho yananichanganya. Huyo akija anaongea lake, huyo akija anaongea lake. Hivi nikuulize swali kwanza, wewe kidogo, ulikuwa unadaiwa kweli?
Nilikuwa nadaiwa, lakini asiwe ananiingilia kuniletea mtu Hata mimi simjui. Alikuja akasema kwamba anani, kilichonisaidia ni kwa ajili yake, alinilipia.
Sawa, nimekuelewa. Nitaongea naye. Unajua nashindwa nikushauri kipi? Jamani mdogo wangu, kwa nini usitulie? Nilikuona mjanja mjanja, mdogo wangu shupavu, naenda najitamba kila sehemu. Kumbe unaenda kuangukia pa hivyo.
Lakini mimi dada simpendi kihivyo.
Ila unampenda kidogo.
Yaani mimi
Si ndio manake?
Mimi lengo langu ni mchune pesa tu, maana aliniambia na pesa nyingi.
Kwa pesa gani alizokuwa nazo ikiwa yeye ni mfungua geti? Asubiria mshahara apokee ndo apate na wewe akukupatia. Siku ile anakuja hapa alisema ataenda atarudi. Sijui mnawasilianaga kwenye simu, mlishapeana na namba. Mimi sifahamu hilo. Sasa akija, jiandae kumpokea mfungua geti mama. Si ndio umemchagua? Naona wanaume wazuri walikosa. Kwanza baba yake tu kimuona. Hebu tuachane na hayo kwanza. Naomba uende sokoni ukaniemelee.
Dada, unanionaje? Nimedaa msheti.
Ushaanza sasa. Kuvaa kote kupendeza kote, mwisho wa siku naangukia kwa mfungua geti.
Acha wivu na wewe bwana dada.
Nikuone wivu wewe mke mwenza.
Haya, sema tu nimekuzidi dada.
Kaniemeleage huko.
Hebu niambie.
Ase fresh.
Ehe.
Siku hizi unaadimika ise.
Mwanangu, yani makazi mengi.
Nakubali, afu naona bosi wako naona ameongeza ndinga.
Babu, hata mimi mwenyewe kipindi nakuja hapa kwa sitegemei kabisa.
Kweli nakubali haya mambo ya matajiri.
Nataka ongeze nini? Ndinga nyingine tena babu.
Wewe ya tatu.
Eh.
Ise bosi wako yuko vizuri.
Maana nataka abadilishe rangi hii, kama rangi hii kwamba ameichoka.
Aweke ya kijani au?
Ndio.
Sasa ya kijani ndugu yangu wapi na wapi? Na hii ndinga yani rangi yake inaonekana iko vizuri kabisa.
Sawa, iko nzuri lakini yeye kwamba naona kwamba zimekuwa nyingi mtaani huko. Kila mtu anakuwa anainunua nunua.
Wanataka rangi ya pekee. Mbona karangi kako poa kabisa ise.
Mwanangu kwanza ona kwanza nani hii kwanza hii. Dadika hizi jamani. Ila na mimi napoelekea. Ni pazuri bana.
Angalia usije ukasahau kurudi nyumbani ndugu yangu.
Nyumbani lazima nipasahau.
Sasa utasahauje kule ulikotoka?
Huku maisha yamekuwa mazuri.
Hobi mkubwa utamwacha.
Yule tu sio mbaya, sitakuwa namtumia mahela
Kumbe uko vizuri.
kwa sababu mambo yote ninayo mimi.
We Kigoda, Kigoda, leta kiti.
Mupo?
Si tupo kaka.
Naona majiko nje tu yani si
Nataka tupike, si unaona muda tena umeenda.
Hapo kama ishabadilika haka. Ai si.
Acha tu. Yaani hapa muda sio mrefu mnapata mashemeji.
Nimeshaona. Naona kameshabadilika.
Ona unalijua hilo?
Kameshapata hela zimehila.
Unalijua eh?
Najua, hebu toa maviti yako.
Weka tu hapo.
Vipi bibi, umemwachako?
Bibi yupo.
Hajaanza. Mayu!
Ni sina mjua pigo zake.
Umeona yule mume wangu.
Ile amesema kwamba namumisi Kigoda, yani haeleweki huyo naye.
Na siku waendiko.
Hataki hata kwenda kumsalimia.
Kaenda.
Wewe? Sidhani.
Zaenda tu kwa bibi.
Sidhani kwe. Za hapa sasa.
Nzuri.
Mzee Ligaso.
No.
Tena afadhali mmekuja wote.
Ndio.
Sijui mmejua vipi.
Unajua amenipitia tu hapo barabarani hapa.
Kuna kitu nilikuwa nataka nikuombe.
Mimi eti? Sawa.
Tena uzuri na kaka yupo.
Ndio.
Kaka, naomba unisikilize kwa makini. Najua wakati mwingine dishi yako sijui waga limeyumba. Usinichanganye na leo. Nini?
Ongea, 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 ongea. Ongea basi.
Mzee Ligeso, nataka nikuagize kitu kimoja. Unajua yule mbaba?
Baba gani?
Huyo anayejiita sijui Mzee Ntare, sijui Ntare.
Mzee Ntare yule. Rafiki yangu yule.
Eh, huyo huyo rafiki yako.
Sawa sawa.
Nataka nikupe ujumbe mmoja hivi. Kamwambie hivi.
Ndio.
Aachane na familia yangu, maana ananisongasonga sana. Majuzi kati hapa nimekutana naye, kaninyali, kanichamba kama mtoto wa kike. Ah, kuna siku nitamvalisha madera, hanijui.
Mimi haina shida, hiyo habari imefika.
Tena ukweli. Na mimi nimekumbuka.
Hebu kaka nawe jishikilie bwana.
Nini?
Umekumbuka nini? Mimi kwanza niulize. Nimewasikiliza yote hayo ya Mzee Ntare. Mimi mwenyewe namsikia sikia tu huyo Mzee Ntare. Hivi huyo Mzee Ntare ni mkuu wa kijiji au ni mkubwa kuliko wote hapa kijiji?
Yule mzee namfahamu sana, ni hatari yule.
Au ni diwani?
Ah, yule jamaa.
Kwa msitishe na hayo mambo madogo. Kwani yeye anajua kila mtu ana ukoo gani? Anamjua kila alikotoka kila mtu.
Ah, hiyo kweli anaweza kujua, lakini
Tena tukome huyu, adukome kweli.
Sasa wewe tumekupa hiyo taarifa.
Lakini hiyo Hiyo habari mimi nitamfikisha tu, haina shida.
Kamfikishie.
Eh, nitamfikisha tu, haina shida yani. Imeisha yani.
Na umwambie hivi.
Haya, poa.
Kigoda amesema ukizingua naenda kuzingua. Tena mimi ndo dishi kabisa.
Imeisha hiyo.
Nikamtwanga na ile redio yangu mpaka akasema ukweli.
Sasa.
Kwa majina ninaitwa Mariam au jina maarufu naitwa Madamu Ellen. Naigiza movie inayoitwa Ndoto Yangu. Jamani wadau, tunawaombeni sana mtusapoti, maana mwanzo ni mgumu, tunahitaji mikono yenu mtuunge. Jamani, karibuni sana mtutazame na sisi pia tutapokosea mtatukosoa, maana nyinyi ndo mnaotuongoza. Asanteni na karibuni sana kwenye chaneli yetu. Asante, bye bye.